Naam, tunaendelea wakati ambapo mchakato wa uchaguzi ukiwa unaendelea huko Zanzibar, nako zoezi la uchukuaji fomu za uteuzi wa wagombea kiti cha rais limekamilika, ambapo ilifanyika kwa siku tatu ikianzia tarehe 30 mwezi Agosti na ikaendelea tarehe 31 kukamilika Septemba mosi, na imeshawekwa hadharani kwamba vyama 17 vimejitokeza. Baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, mwisho wa kurudishwa fomu ni Septemba 10 kwa ajili ya ZEC kukamilisha mchakato wa kupitisha wagombea wenye sifa, na baada ya hapo kampeni zitaanza kuelekea uchaguzi mkuu. Ratiba kidogo kwa upande wa Zanzibar inatofautiana na upande wa huku bara. Lakini pia hata ukizingatia kwamba tarehe 29 ni siku ya kupiga kura kama ilivyopangwa na NEC kwa upande wa huku, lakini kule wana siku mbili, 28 na 29, kwa maana ya utaratibu ule wa kura ya mapema kama ambavyo imekuwa ikizoeleka. Sasa tutazungumza hapa na Saidi Miraji, mchambuzi wa masuala ya siasa, kuangazia uchaguzi huu unavyoenda. Miraji, karibu sana.
Nashukuru, asante.
Naam, na kabla ya kujadili pengine tuangalie waliochukua fomu za uteuzi kiti cha urais Zanzibar, idadi ikiwa ni 17. Tutakupitisha katika wale ambao wamechukua Lakini tupate uzoefu wa Zanzibar namna ambavyo pia mchakato wa uchaguzi unavyokuwa.
Kabisa. Lakini pia kabla hajajibu hilo, mambo yakikaa vizuri, mambo yakikaa sawa sawa, tutazungumza, tutaungana pia na Lukman Maloto ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa kwa njia ya mtandao, mambo yatakapokaa vizuri. Lakini kwanza tuanzie hapa studio.
Karibu sana.
Nashukuru.
Uzoefu ukoje hasa kwa mchakato wa uchaguzi kwa upande wa Zanzibar?
Bahati nzuri nimeshiriki chaguzi nyingi nikiwa Zanzibar.
Kama mgombea?
Hapana, nikiwa kama kiongozi wa chama.
Okay.
Sikuwahi kugombea. No, mara moja niliwahi kugombea ubunge, lakini ulikuwa ni uchaguzi mdogo. Uchaguzi mara nyingi sana kule unagawika katika sehemu tofauti. Zamani tulikuwa tuna sehemu ya uandikishaji ambapo ilikuwa tunaandikisha tunapiga kura. Bahati nzuri sasa hivi tuna daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hivyo ikifika wakati wa kuboresha, tunaita sisi ni mchakato wa uchaguzi, kwa sababu huwezi kupata wapiga kura bila kuwa kwanza umewaandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hivyo tuna suala hili la uandikishaji. Suala la pili ndio inaingia sasa huo mchakato wa watu kupitishwa kwenye vyama, halafu wakimaliza wanachukua fomu, wanapata teuzi, wanaingia kwenye kampeni na tunapiga kura. Mara nyingi matatizo Zanzibar yalikuwa yanatokea kwenye sehemu mbili.
Ndiyo.
Kwa uzoefu wangu. Ilikuwa kwenye uandikishaji, kwa sababu kunakuwa na malalamiko, kuna watu wana sifa za kuandikishwa wanazuiwa, kuna watu hawana sifa za kuandikishwa labda wanapata hiyo fursa. Lakini siku hizi kidogo hizo kelele kelele zimepungua, japo zipo. Na hasa hii ni kutokana na ile huwezi kuandikishwa mpaka uwe na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kwa hivyo ikaenda baadaye tunamaliza michakato yote sasa kwenye zoezi la uchaguzi wenyewe, siku ya uchaguzi. Mara nyingi sana kwa uzoefu wangu, siku ya kupiga kura huwa hakuna shida yoyote. Watu wanakwenda wanapiga kura, zinahesabiwa, yani panakuwa ni baridi kabisa. Matatizo yanakuja kutokezea baada ya matangazo ya kutangazwa mshindi ni nani. Hapo ndo kidogo unaweza kupatana. Kwa hivyo uzoefu wangu mara nyingi malalamiko, kelele, vurugu huwa yanakuja baada ya kutangazwa kwa matokeo, lakini sio katika mchakato ule wa zoezi la kupiga kura.
Naam. Karibu sana. Tumkaribishe hapa Lukman Maloto ambaye ameungana nasi katika mjadala. Habari za hapo Lukman, na karibu sana. Naam, naona bado sauti hatuipati, lakini pale ambapo utakuwa tayari tutaungana naye. Na awali nilikujuza kuhusiana na idadi ya wale ambao wamechukua fomu za uteuzi kiti cha urais Zanzibar, na pengine tukupitishe hapa ikiwa ni 17 kuangalia katika vyama hivi ni kina nani ambao wamechukua. Na kwa kuanza pengine tuangalie kupitia vyama hivi mbalimbali kama director atatuwekea tuweze kuona kile ambacho kipo katika orodha hiyo ya waliochukua urais. Na hapo yupo Mudir Omar Shaame kutoka chama cha Union for Multiple Democracy ama UMD.
Lakini yupo pia kutoka chama cha SAU Ali Mwalimu Abdalla. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi yupo Dr. Hussein Mwinyi, na kwa upande wa chama cha Ada Tadea yupo Juma Ali Hatib. Kwa upande wa chama cha kijamii ama CCK Isha Salim Hamad. Chama cha ACT Wazalendo yupo Othman Masoud Othman. Chama cha NCCR Mageuzi yupo Laila Rajab Hamis, na chama cha Tanzania Labour Party ama TLP yupo Hussein Juma Salum. Kwa upande wa chama cha National Reconstruction Alliance yani NRA yupo Hamis Faki Mgau, na chama cha Wananchi CUF yupo Hamad Masud. Na upande wa chama cha Alliance for African Farmers Party yupo Said Sud Said, na chama cha National League for Democracy ama NLD yupo Mfaume Hamis Hassan. Chama cha Makini Amir Hassan Amir. Chama cha UDP yupo Naima Salum Hamad, na hapo kwa marekebisho tu imeandikwa Neema lakini Naima. Chama cha Alliance for Democratic Change ADC yupo Hamad Rashid Mohamed. Chama cha UPDP Hamad Mohamed Ibrahim, na chama cha DP yupo Shafi Hassan Suleiman. Na hawa ndio waliochukua fomu katika fomu za uteuzi kiti cha urais kwa upande wa kule Zanzibar.
Kabisa, mambo ndio yako hivyo, na imekuwa vyama 17 Hilda. Lakini pia kwa huku kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna vyama 17 pia ambavyo vingepaswa kuwa 18 kimsingi, lakini mmoja nafikiri wawili kama sijakosea walipata
pingamizi,
hawakuteuliwa kuwania urais. Lakini pia kuna chama ambacho kwa mfano kama ACT Wazalendo ambacho kina
16 katika nafasi ya urais,
maanake vimebaki 16, yes, maanake viwili wagombea walijitokeza kuchukua ACT nadhani na kuna chama kingine,
uteuzi ni
lakini kilipata uteuzi
ADC walirudishwa Yeah.
kwa 17. 17.
ADC walirudishwa
16 katika nafasi ya urais, lakini 17 katika ushiriki ule
waliochukua fomu.
Waliochukua.
Yani kilichokuwa hakikuchukua fomu kilikuwa ni Chadema tu.
Maanake 18 walichukua fomu sasa.
Ndio.
Yeah.
17 ndio baadaye ndio wamesalia kwenye kinyang'anyiro. Sasa nilichokuwa nauliza ni kwamba kuna vyama ambavyo 17 yuko kwa hivyo hivyo kwa upande wa Zanzibar, lakini kuna vyama ambavyo pia havikupata nafasi ya kuwa na mgombea kwa maana ACT, lakini Zanzibar pia wana mgombea. Lakini kwa ujumla tathmini yako ni ipi kwenye hawa wagombea 17 na ushindani ambao utakuwepo mwaka huu?
Kwa kawaida mara nyingi ushindani Zanzibar unakuwa ni kwenye vyama viwili. Ilikuwa inakuwa ni wakati ule CUF ina nguvu ni CUF na CCM. Halafu baadaye ikawa ni CCM na ACT. Lakini mara hii kwa hali ya uchaguzi ilivyo, bado vyama vyenye nguvu vitabaki kuwa ni CCM na ACT, lakini huwezi kudharau nguvu ya CUF ambapo ni chama kwa asili ni chama ambacho kilikuwa na nguvu kubwa sana, lakini kimepitia pandashuka nyingi, migogoro ya ndani ya chama imekuwa ikikiathiri chama chenyewe. Mara leo wamegawika hivi, wengine wameenda huku, wengine wameenda huku, na historia hii ndani ya CUF imeanza miaka mingi sana tokea kuasisiwa kwake. Ukiacha mkutano mkuu wa kawaida, mkutano mkuu wa kwanza wa uchaguzi unafanyika Splendid Inn Tanga kule, basi anaondoka mwenyekiti wa chama taifa ambaye alikuwa ni James Kabalo Mapalala. Kwa hivyo ukipitia vipindi tofauti tofauti, leo sio siku yake, utaweza kuona kila baada ya kipindi fulani CUF inapasuka, inapasuka. Imezaliwa pale Chausta, imezaliwa Ford Asili, imezaliwa vyama kibao kutokana na pale. ADC ni zao lile pale, waliounda ACT, waliosajili mwanzo kina Leopard Mahona na kina Kadawi Lucas Limbu na wenyewe wametokea pale pale, waliwahi kupita CUF, na hata katika baadhi ya vyama sasa hivi utakuta wapo watu waliopita CUF. Kwa hivyo CUF kwa historia yake bado kinaweza kuendelea kuwemo katika ule msukumano pale wa kugombea zile angalau nafasi tatu bora za juu. Lakini kuna chama kama ADC Na chenyewe kina mgombea ambaye anajulikana sana, amewahi kuwa naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa Mwalimu Nyerere, amewahi kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, amewahi kuwa mbunge kwa miaka isiyopungua 30, amewahi kuwa mwakilishi na kuwa waziri wa wizara tofauti tofauti, Mheshimiwa Hamad Rashid. Kwa hivyo na yeye huwezi ukadharau na nafuatilia sana shughuli zao za kisiasa wanavyozifanya. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza katika uchaguzi huu, kwanza kuna wanawake nadhani wawili, lakini pia kuna watu ambao wameshawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi pale Zanzibar zaidi ya mara moja, wanaweza kufika takriban kama watano sita hivi. Kuna Hamad Rashid, kuna Dr. Mwinyi atakuwa hichi ni kipindi chake cha pili, kuna Juma Ali Khatibu wa chama cha Tadea, kuna Said Sudi ambaye yuko AFP, kuna Ameri Hassan na wengine kadhaa wa kadhaa. Lakini pia wapo ambao ni mara yao ya kwanza kuingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo tutegemee kuona siasa zenye ushindani, kwa sababu zinachukua wakongwe. Kuna wakongwe wa kisiasa pale na kuna vijana. Watu kama Mheshimiwa Hamad Rashid pengine anaweza kuwa ndio mkongwe wao yeye na Said Sudi, lakini wapo vijana kama kina Ameri na wengine ambao ni wadogo kabisa. Wapo vijana wadogo kwa umri, lakini wapo wadogo kisiasa. Kwa hivyo natazamia bila shaka Zanzibar ni ndogo, hatuna excuse ya kwa mgombea hawezi kufika pahala. Huku wakati mwingine unaweza ukasema wagombea hawana facilities za kuwafikisha huku na kule, lakini Zanzibar ni padogo. Ukifanya mkutano Kigomasha ya Pemba, upo uwezekano mtu aliyoko Chokocho ya Pemba kuelewa kilichosemwa. Ukifanya mkutano Nungwi ya Unguja, yani kwa maana kaskazini, mtu aliyoko kusini ya Unguja Makunduchi kuweza kujua nini kimesemwa. Kwa hivyo kwangu mimi nadhani zitakuwa ni kampeni ambazo kwanza ni rahisi wagombea kuwafikia wapiga kura, lakini kuna utitiri wa vyombo vya habari, kwa hivyo habari zinakuwa covered muda wote, kwa hivyo watu wanapata kuona kila kilichofanyika kila siku. Leo hapa mgombea anaweza akaenda akafanya mkutano pahala, habari yake mkaipata baada ya siku mbili, lakini kule on the spot siku hiyo hiyo wakati huo huo.
Na hili kwa wakati huu sasa, kwa uchaguzi ambao unatarajia kufanyika, bado unaona kutokea, kwa sababu ndio kwanza mchakato sasa unaanza na tutashuhudia kampeni hivi karibuni.
Sorry?
Na nasema tutaanza kushuhudia kampeni hivi karibuni.
Yeah.
Unaona hasa katika mwaka huu hilo kutokea hasa katika maeneo mbalimbali pale ambapo kampeni zitaanza?
Kampeni zikianza, mimi naona kwa mazingira yalivyo sasa hivi ya kisiasa Zanzibar, hazitakuwa kampeni zenye labda pengine matusi matusi mengi hivi, kashfa kashfa nyingi hivi, misuguano suguano mingi hivi. Ni kampeni za sera. Lakini kitu ninachojiuliza, maana wameshaanza sasa hivi, kabla hawajaingia kwenye kampeni wameanza kuzungumzia masuala haya ya sera ambazo watazifanya. Shida yangu ni kwa kiasi gani ahadi wanazozitoa zinaweza kutekelezeka. Shida yangu ni kwa namna gani ahadi wanazozitoa zinaendana na mahitaji ya Wazanzibari, kwa sababu nimeshashuhudia na kuona baadhi ya mambo yakitamkwa hayaniingii akilini. Mimi ni Mzanzibari, nimeishi Zanzibar, bahati nzuri nimeishi bara miaka mingi vile vile, na siwezi kusema na huku sio kwetu, mimi ni Mngoni kwa upande mwingine. Kwa hivyo nakuwa nafuatilia sana na kutaka kuona. Sasa tukifika wakati wa kuyazungumza hayo, nitaweza kutoa mifano ya zile ahadi ambazo naona hazitekelezeki. Lakini kabla hatujafika huko, mimi nina maombi mawili. Nadhani tume ya uchaguzi sasa hivi, sijui nani taratibu za kule Zanzibar, lakini hapa ili uweze kuthibitishwa kuwa mgombea lazima kwanza uwasilishe ilani pia ya uchaguzi wa chama chako. Sasa hiyo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ingelitusaidia hizi ilani za vyama, kwa sababu ni public documents, ziwe wazi, zipelekwe kwa vyombo vya habari, ziwekwe kwenye mitandao na kwingine, ili mgombea anapozungumza tuweze kujua hapa anazungumza kama yeye, hapa anazungumza kwa sababu ilani, ahadi hii imo kwenye chama chake. Lakini pia katika maadili, wakati mwingine tuwekewe taratibu mle, hivi mgombea ikiwa amezidi mno katika kuahidi ahadi ambazo hazitekelezeki, maana kama vile anadanganya kwa kukusudia, akijua hawezi kutekeleza. Tuone kuna udhibiti fulani, maana wakati mwingine mtu anaweza akasema vitu mpaka mnachanganyikiwa. Sasa unajiuliza ni kampeni, ni uchaguzi au ni kutudanganya? Kwa hivyo niko na hayo mambo mawili, ilani zipatikane, Ili watu waweze kuona. Wakati mwingine mtu anaweza akatufungia hapo spika akatueleza mambo, ukija ukiichukua ilani ya chama chake pengine yote yale anayoeleza hakuna hata moja. Sasa hizi ahadi za wagombea zinahitaji kudhibitiwa, na ndio maana ya kuwa na ilani. Ziweko kule tuzione. Of course katika kuzifafanua ni yeye mwenyewe mgombea anazifafanua vipi, lakini chama kimekaa kikajadiliana na kikakubaliana juu ya hayo.
Sawa sawa kabisa. Tuungane pia na Lukman Maloto. Lukman, kama unatupata karibu sana kwenye matangazo yetu, bila shaka uko sawa sawa kabisa.
Nashukuru sana, good luck.
Asante sana. Tumeshuhudia chaguzi nyingi visiwani Zanzibar mzee mwaka 1995 zimekuwa ni chaguzi ambazo zimekuwa na mwamko wa aina yake, ushindani umekuwa mkubwa. Kwa namna ambavyo unatazama wagombea ambao wamejitokeza mpaka muda huu ama vyama ambavyo vimejitokeza kusimamisha wagombea mwaka huu, unaona kiuchambuzi, unaona ushindani utakuwaje ukilinganisha pia na miaka mingine iliyopita?
Kwa Tanzania yote au unazungumzia upande mmoja?
Tunazungumzia Zanzibar.
Okay, Zanzibar. Zanzibar mimi naamini ushindani utaendelea kuwepo na zaidi kwa wagombea wawili, kwa maana ya makamu wa kwanza wa rais na rais aliye madarakani sasa hivi. Huu ushindani utaendelea kuwepo kwa sababu siasa Zanzibar ni zaidi ya siasa yenyewe. Siasa, maisha ya Wazanzibari yana upacha wa hali ya juu na namna siasa zao zinavyoendeshwa au zinavyoenenda. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa muda mrefu nilikuwa namuona makamu wa kwanza wa rais baada tu ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais alikuwa akifanya kazi kubwa sana kujisimika mizizi yake Pemba, na tunafahamu kwa miaka yote tangu mwaka 1995 hakuna sehemu ambayo imekuwa ni ngome ya upinzani kama Pemba. Pemba ndio eneo ambalo kwa uchaguzi unafanyika alafu unasikia hakuna mshindi hata CCM haijapata kiti hata kimoja. Na makamu wa kwanza wa rais Othman amefanya sana mikutano Pemba kujiimarisha kama ilivyokuwa wakati wa mtangulizi wake Maalim Seif Sharif Hamad, na yeye pia amekuwa akitumia nguvu kubwa kujiimarisha Pemba. Kwa hiyo tunaamini uchaguzi unaweza ukawa bado una ushindani ule ule, kwa sababu uchaguzi wa Zanzibar huwa ni mara nyingi ni ajenda ambayo wapinzani huwa wanakwenda nayo ndio ambayo huwa inasababisha ushindani uwe mkubwa sana wa kisiasa. Kwa hiyo hatutarajii kwamba kutakuwa kuna kupoa, ingawa kutakuwa na kitu cha tofauti, hasa baada ya Maalim Seif Sharif Hamad kuwa hayupo kwenye sanduku la kura mwaka huu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1995. Siasa za Zanzibar bwana, nitatoa mfano mmoja. Miaka miwili iliyopita nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, Mzee Mbelwa Hamadi Mbelwa. Kitu ambacho alichonishangaza ni kwamba wao kule Kaskazini Pemba, kwa sababu ndiko ambako Maalim Seif kwao na ndiko Maalim Seif amezikwa kule Mtambwe, wao ndio ambao mara kwa mara huwa wanaenda kufanya dua. Aliniambia huwa wanafanya dua kwenye kaburi la Maalim Seif kila baada ya miezi 6, na akiamini kwamba kwa kufanya hivyo wao watakuwa wanajihakikishia wanaungwa mkono zaidi Pemba kuliko ACT Wazalendo kwa sasa. Kwa mimi naamini uchaguzi bado upo, ushindani upo, ndio maana unaona kwamba kuna tamthilia za namna hiyo za watu mpaka kwenda kuapil kwenye kaburi, angalau kuwavutia watu ambao walikuwa wakimuunga mkono Maalim Seif ili wawe pamoja nao.
Naam, Lukman, tutarejea kwako katika hilo. Na Miraj, awali uligusia kuhusiana na mara nyingi matokeo baadaye ndio yanakuja kuonekana kuwa na utofauti zaidi.
Ukilinganisha pia na mchakato mwingine wote huu wa awali ambao unaendelea, ambao unakuwa hauna changamoto. Kwa nini hasa eneo hili ndio ambalo linaonekana kuwa na changamoto?
Malalamiko mengi ya wanasiasa ni kwenye suala zima la majumuisho. Sasa hivi kidogo imeongezeka na changamoto nyingine, nimesahau kusema hii kwenye hili suala la kura ya mapema. Chama cha upinzani ya siku moja kabla kura ya awali, chama cha upinzani hasa ACT Wazalendo wamekuwa wakilalamikia kwamba labda kwa sababu hii kura inahusisha zaidi wale watumishi ambao kwa namna moja au nyingine siku ya uchaguzi watakuwa na majukumu mengine, na pengine inawezekana mtu umepangiwa jimbo tofauti na unalotoka.
Siku moja kabla.
Kwa hivyo kule hata kama utapiga kura utakuwa na haki ya kupiga kura ya rais tu, hutaweza kuchagua mbunge wala diwani wala mwakilishi kwa sababu wewe hukuandikishwa pale. Na ndio maana ikaletwa hii kura ya awali ili hawa waweze kupiga kura katika maeneo halisi wanayotoka ili waweze kuchagua viongozi wote kama walivyoandikishiwa. Kwa hivyo hili limekuwa kidogo lina tafsiri tofauti. Wengine wanaona kwamba udhibiti utakuwaje, utunzaji wa kura, wengine wanajiuliza masuala ya kuweka mawakala na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo na lenyewe hilo limeonekana, lakini silioni kama lile vurugu lake ni kubwa sana. Sasa nirudi kwenye suala lako. Hii mara ya mwisho baada ya matokeo kutangazwa, kwa nini inakuwa ndio siku zote kuna kwa chanzo cha mgogoro pale Zanzibar? Hii ni kwa sababu mara nyingi sana wakati uchaguzi, kwanza kuna kitu kimoja, tume ya uchaguzi ndio yenye mamlaka ya kutangaza mgombea na hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa. Sasa kabla ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kutangaza, kumekuwa na tabia ya watu, kwa sababu labda wamejumlisha kwenye fomu zao walizonazo, kuanza kuyatangaza matokeo. Na hii ilianza toka uchaguzi wa 1995. Kama mnakumbuka, nadhani mlikuwa wadogo wakati huo, uchaguzi wa mwanzo kabisa wa mfumo wa vyama vingi. Kuna chombo cha habari, si vyema kukitaja, maanake sasa hivi hata chombo chenyewe jina lake kimebadilika, kilitangaza kama kuna mgombea ameshinda uchaguzi kabla ya tume ya uchaguzi kutangaza. Kwa hivyo ilileta sitofahamu kubwa sana, kwa sababu tayari inapotangaza chombo cha habari inawaaminisha watu kama mgombea fulani ndio ameshinda. Kwa hivyo uchaguzi wa 95 ulianza kuwa na vurugu ya baada ya matokeo, kwamba watu hawaamini. Hivyo hivyo uchaguzi wa 2000, hivyo hivyo uchaguzi wa 2005. Uchaguzi peke yake ambao unauona baada ya matokeo kulikuwa salama ni uchaguzi wa mwaka 2010. Kwa sababu mgombea mwenyewe alikubali kumpa mkono aliyeshinda, yule mgombea wa upinzani Maalim Seif, na akawataka watu wawe kitu kimoja. Na hii ni matokeo ya baada ya kupitishwa kwa katiba ya 2010 ambayo iliwataka Wazanzibari sasa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo nadhani pale kidogo kwa kiasi kikubwa sana ilipunguza tension. Kwa hivyo ni suala la namna gani viongozi na wanachama wanalichukulia, lakini pia ni namna gani tume ya uchaguzi inakuwa wazi na inaweka misingi ambayo labda pengine inaondoa mashaka. Lakini tukumbuke pia kuna chaguzi zilishatokezea baada ya matokeo zikafutwa. Nadhani ukiacha 2010 labda itakuwa ni ya nyuma yake, wakati akiwa mwenyekiti ni mzee Jecha. Kwa hivyo na yenyewe unaona ni baada ya kutangazwa matokeo. Kwa hivyo mara nyingi sana matatizo au changamoto zinatokea hapo. Lakini huwezi kuziona kwenye kampeni wala siku ya kupiga kura, watu wanapiga kura very peacefully.
Lukman, kwa upande wa ajenda ambazo unatazamia kuziona hasa katika kwa upande wa wagombea urais kwa upande wa kule Zanzibar ni zipi hasa? Lukman, kama unatupata?
Hello, sikupati, samahani.
Naam, nazungumzia kwa upande wa ajenda ambazo unazitazamia hasa kwa hawa ambao wanataraji kugombea katika nafasi ya viti vya urais. Ni zipi ambazo unataraji kuzisikia?
Naam, Lukman, kama unanisikia mimi, mwenzangu anauliza kuhusiana na ni ajenda zipi ambazo unatarajia zitapewa nafasi kubwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu visiwani Zanzibar.
Shida na kusikia alafu sauti inakata. Kwa hiyo sehemu muhimu zaidi kwenye hilo eneo la ajenda, sijajua umezungumzia ajenda nini.
Ni ajenda zipi ni ajenda zipi tutarajie kuziona kwenye uchaguzi huu Zanzibar?
Kwa ajenda mimi nachofahamu ni kwamba kwanza kuna CCM. Mimi nimeshuhudia Zanzibar kwa tangu Rais Hussein Mwinyi ameingia madarakani, amekuwa na kasi kubwa ya kujenga miundombinu, kuleta maendeleo. Kwa kuna vitu ambavyo vinaonekana zaidi ambavyo Dr. Hussein Mwinyi amevifanya, barabara, flyovers kule zinapanda. Kwa hiyo kasi ambayo ameonyesha Dr. Mwinyi bila shaka itakuwa atakuwa na kitu cha kuonyesha au cha kuwaambia Wazanzibari kwamba nimeshafanya hivi, kwa hiyo mkinipa miaka 5 ijayo nitafanya haya na yale. Wakati kwa upande wa ACT wenyewe bila shaka wamekuwa na ajenda yao ya muda mrefu, na hii sio kama wameanza na ACT tu, hiyo ni ajenda ambayo ilikuwepo tangu wakati kundi kubwa la ACT Wazalendo lilipokuwa bado lipo kwenye chama cha wananchi CUF, walikuwa na ajenda yao ya mamlaka kamili Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini kwamba hili litaendelea kuwa ni sehemu ambayo ndio itakayokuwa ina shape sura nzima ya siasa za Zanzibar kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Wagombea wengine kikawaida, sidhani kama kutakuwa na chama kingine ambacho kitaweza kuwa na nguvu ya kupenya katikati, kwa sababu hata Hamadi Rashid Mohamed ambaye kwa mwaka 2015 nilitarajia pengine ndiye ambaye angeleta ushindani mkubwa sana, kwa sababu alikuwa na miaka 5 tu tangu ametoka kuwa kiongozi wa upinzani bungeni na akiwa anatokea chama cha CUF na akiwa ni mwanasiasa mkubwa na mashuhuri, lakini hakuweza kupenya katikati ya vyama viwili ambavyo vilikuwa vinashindana. Kwa bado naamini kwamba ushindani utabaki kwenye vyama viwili na siasa za Zanzibar zimeamua kwamba mtindo wa kisiasa utakuwa ni vyama viwili, ndivyo ambavyo itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo tutarajie mchuano wa ajenda, ingawa katikati hapo ACT walikuwa wanazungumzia zaidi masuala ya rushwa. Kwa hiyo naamini pia hili swala watakuwa nalo kwenye kampeni zao kwa mwaka huu 2025 pamoja na hii ya mamlaka kamili.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana Lukman kwa maelezo ambayo umetupatia Hilda.
Naam, tuelekee Lukman Maloto pamoja na Said Miraj, wachambuzi wa masuala ya siasa. Na pengine kwa muktadha wa makundi, ama kuna kundi la wapiga kura wapya, vijana, wanawake, unaona wana nafasi gani hasa kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika, Miraji?
Tofauti ya Zanzibar na maeneo mengine unaweza kutofautisha sana, kwa sababu kama vijana wanapambania masuala ya ajira, vijana wanapambania masuala ya elimu ambayo akimaliza kusoma inaweza kumfanya akajiendeleza, na wanawake wanapambania maisha kwa sababu ni watu ambao wanajitolea sana katika kufanya kazi na mambo mengine. Sasa culture ya Zanzibar ina vitu kidogo tofauti. Kwanza, wanawake si wafanyaji kazi sana kama labda pengine ilivyo hapa Tanzania bara au kwingineko. Mwanamke kule anaweza kusoma akafanya kazi, lakini hizi kazi tunazoziona hapa ni ngumu kufanywa na wanaume, lakini wanawake wanadiriki kuweza kuzifanya. Kule mara nyingi mwanamke akishakuolewa, hata kama wakati mwingine ana elimu ya kiasi gani, unaweza ukamkuta ana decide kuamua kubaki kuwa mama nyumbani. Wanawake wengi sasa hivi kule hata wakiingia kwenye shughuli ni labda pengine ana duka anafanya biashara za nguo, biashara za urembo, maudi, mahaludi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo hawa pamoja na kwamba muamko wa kisiasa kwa wanawake upo, lakini mara nyingi hawatumiki kama ni ajenda. Ajenda Zanzibar mara nyingi sana inajikita Katika umoja fulani hivi. Na hii niseme ni kwa sababu ajenda za Zanzibar zimegawika kwenye makundi mawili. Kuna ajenda za kisiasa na kuna ajenda za kimaendeleo. Sasa vyama zaidi huwa vinajikita kwenye ajenda za kisiasa. Sasa ukishajikita kwenye ajenda ya kisiasa, maana yake unayachanganya makundi yote kwa pamoja. Ukija kwenye maendeleo ndio unakuwa sasa unagawanya. Kwenye maendeleo utazungumzia masuala ya miundombinu, utazungumzia masuala ya ajira, utazungumzia masuala ya hali za wananchi, na ndio maana hata rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume aliunda idara ya kuweka hali za wananchi sawa, na katika kufikiria unaziwekaje hali za wananchi sawa, ndio maana kulikuwa na ujenzi wa nyumba za serikali kama zile zinazoonekana Michenzani ambazo zimeenea Zanzibar nzima. Ndio maana kulikuwa na suala ya kujenga vituo vya watoto wa yatima, vituo vya kulelea wazee, hospitali ya wakoma na vitu vingine kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika kutaka kuleta hali za wananchi sawa. Sasa ukirudi kwenye ajenda za kisiasa, vyama vinavyoonekana vina ajenda sasa hivi ni viwili. Ni Chama cha Mapinduzi ambapo kina ajenda ya kulinda muungano, kina ajenda ya kulinda mapinduzi yenyewe ya Zanzibar, kina ajenda ya kulinda amani na umoja miongoni mwa Wazanzibari. Halafu ukija ACT wana ajenda ya mamlaka kamili ambayo sasa hivi wanasema maslaha ya Zanzibar. Kwa hivyo utakuta hizi ni ajenda za kisiasa ambazo zina ushawishi mkubwa. Sasa vyama vingine hivi kwa kukosa ushawishi wa namna hiyo na kuungwa mkono na watu wengi kiasi hicho, ndio maana unaona labda pengine nguvu kubwa ya kampeni, pamoja na kwamba watu watazungumza maendeleo, watazungumza mahitaji haya na yale, lakini bado ushawishi mkubwa utakuwa kwenye ajenda za kisiasa. Kuna wakati unaenda unazungumzia mtu maendeleo, anakuambia sisi kwanza tunataka hili, mengine yatakuja baadaye. Kwa hivyo hiyo ndo tofauti ya siasa zilizoko Zanzibar labda pengine na hizi tunazoziona kama huku Tanzania bara.
Katika hatua hii Lukman, kabla ya kampeni na kupitishwa kwa majina hayo ya wale ambao watakuwa wagombea urais, ni changamoto gani ambazo unaziona pengine ZEC inaweza kukabiliana nazo?
Changamoto, sijasikia changamoto.
Nasema ni changamoto gani ambazo unaona ZEC inaweza kukabiliana nazo wakati huu ambapo bado mchakato unaendelea?
Mimi sioni kama kutakuwa kuna changamoto zozote. Jambo la msingi ni kufuata sheria, kufuata taratibu, wagombea wapitishwe. Unajua ni tofauti kwa Zanzibar ikitokea kwa mfano ACT ukishamuondoa ikitokea ukasema kwamba labda mgombea urais wa ACT Wazalendo hana sifa za kugombea, hiyo itakuwa changamoto, kwa sababu katika hali ya kawaida uchaguzi Zanzibar ni baina ya vyama viwili, CCM na ACT Wazalendo. Ni na haitokuwa kama ambavyo labda imekuwa kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, mgombea wa ACT kuenguliwa haitakuwa sawa na kuenguliwa kwa mgombea urais wa ACT Wazalendo Zanzibar. Lakini kwa muda mrefu tumekuwa tukiona kwamba kwenye upande wa urais kumekuwa hakuna changamoto hizo za kwa upande wa ZEC, hasa kwenye kipindi cha mchakato wa uteuzi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba haya mambo yatakuwa smooth, uteuzi utafanyika vizuri wa wagombea urais na kampeni zitaanza vizuri kabisa. Yeah.
Naam.
Naam. Tulishuhudia pia kihistoria, kumekuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar tangu walipofanya marekebisho mwaka 2000 ya katiba mwaka 2010, na tukashuhudia kwa mara ya kwanza CUF na CCM wakiunda serikali mwaka 2015. Kutokana na mazingira ya uchaguzi yalivyokuwa, CCM wakasimama wenyewe baada ya uchaguzi ule wakaunda serikali. Tukashuhudia hilo likirejea tena mwaka 2020. Kwa mazingira ya kisiasa Zanzibar, tutarajie hilo likitokea tena mwaka 2025?
Bila shaka, na hata hiyo mwaka 2010 ambapo mshirika mkuu alitazamiwa kuwa awe CUF, lakini bado serikali ilichanganya, walikuwepo kina Juma Ali Khatibu, Said Sudi.
Changanya na watu wa vyama vingine.
Kwa hivyo Said Sudi alikuwa ni mwakilishi, Juma Ali Khatibu alikuwa ni mwakilishi, na nadhani alikuwa ni waziri bila ya wizara maalum. Kwa hivyo
Ambaye sasa hivi ni kiongozi wa ADA TADEA.
Natoka wakati ule ni kiongozi sasa hivi pia ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu vinatazamiwa kuwepo, lakini kitu kikubwa ninachojua kwamba ACT piga ua garagaza, maneno ya kimtaani hayo, lazima wapambane kuendelea either kushinda au kukamata nafasi ya pili, na nashukuru kwa msimamo wao kwamba hawasusi wao. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo.
Kwa nini unashukuru?
Siasa za Zanzibar kama alivyosema Bwana Lukman, itakapotokea kwa njia yoyote ACT hawakushiriki mpaka mwisho wa uchaguzi kwa njia yoyote ile, hali haitakuwa ya utulivu, kwa sababu ndio mshindani mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo unaamini kwamba serikali ya umoja wa kitaifa inaongeza utulivu Zanzibar?
sana Sana. Serikali ya umoja wa kitaifa inaongeza utulivu kwa kiasi kikubwa sana, inaweka angalau mazingira kidogo ya watu kufanya shughuli zao za kisiasa kwa utulivu. Hata tume ya uchaguzi yenyewe kuwemo wajumbe kutoka vyama vingine. Kama unakumbuka uchaguzi, tume ya uchaguzi imeanza kuwa na wajumbe kutoka chama, wakati toka CUF walikuwepo Mzee Ussi na Ayubu Bakari. Kuna kipindi alikuwepo Ayubu Bakari kama sikosei na Nasor Hamisi. Sasa hivi yupo Ayubu Bakari na Awadhi Ali Saidi, ambao hawa wanatoka kwenye kambi ya upinzani. Kwa hivyo kwangu mimi hii ina stabilize ile hali ya kisiasa.
Vipi kama hakitajitokeza chama cha upinzani ambacho kimepata zaidi ya 10% zinazohitajika ili kushirikiana na CCM ama chama kitakachoshinda kuunda serikali hiyo ya umoja wa kitaifa?
Kwanza siamini kama kitatokea chama yani hata ACT isifike 10%, kwa sababu niseme historically Pemba wakati tunaanza uchaguzi wa 1995 kulikuwa kuna majimbo 21. Majimbo 21 yote yalikuwa yanachukuliwa na CUF. Tumekwenda mpaka majimbo yamekuwa 18. Bado possibility ya CUF kuchukua yale majimbo ipo. Nani ACT?
Kwa sasa hivi ACT.
ACT. Lakini pia ACT imewahi kupata majimbo katika sehemu ya Unguja. Kuna jimbo la Mji Mkongwe, Malindi pale, Shangani, wapi wapi wapi, lile ni pure seat ambayo always inakwenda kwa CUF. Lakini hata Nungwi ambayo ni kaskazini kabisa ya Unguja. Lakini hata ukienda kwenye kura za rais unaweza ukakuta mgombea wa urais wa CCM akenda maeneo ya kusini Pemba Chokocho, kuna pahala anapata asilimia kubwa nyingi ya kura. Lakini mgombea wa CUF wakati ule au ACT akija kaskazini ya Unguja, maeneo kama huko nakokwambia Nungwi na kwengine, mjini magharibi pale, anapata kura nyingi. Kwa hivyo uwezekano kwa 10% ya kura za rais kwa hivi vyama vikubwa hivi ACT na CCM inapatikana tu. Kwa hivyo uwezekano wa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ni jambo ambalo katika labda yawe mazingira tena yamekuwa mabaya kiasi kwamba hayaelezeki.
Unadhani ACT wataendeleza kama ikitokea, kwa sababu sasa hivi inatazamwa kama chama kikuu cha upinzani kwa upande wa Zanzibar, kama ikitokea, unadhani wataendeleza ushirikiano huo? Kwa sababu katika miaka hii mitano wamekuwa na malalamiko mengi na kutishia tishia kujitoa,
lakini bado wamo. Kwa hivyo I believe kwanza naamini kwa sababu kwanza suala la serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar si maamuzi tu ya wanasiasa, hata kura za wananchi zilikuwa zinasema. Uchaguzi wa mwaka 1995 wakati Dr. Salmini Amour anapata asilimia 51.2, Maalim Seif Sharif alipata asilimia 49.8. Kwa hivyo tofauti ikawa ni nukta 2. Maana yake wananchi wenyewe walikuwa wanawaambia kwamba sisi tunataka serikali, pamoja na malalamiko, lakini bado figa ilisimama hivyo. Kwenye viti 50 difference ilikuwa ni viti viwili. Kwa hivyo maana yake, na hapa ndio tunapopata hata ile wakati mwingine tukawa tunasema chama kinachoshinda kisichukue yote, lakini pia chama kinachoshinda kijaribu kuadopti baadhi ya mambo yaliyomo kwenye ilani ya chama kingine, kwa sababu ina maana watu wamekichagua hichi chama kwa kukubaliana na misimamo yake. Kwa hivyo hakuna ubaya ukijaribu kuadopti mambo fulani. Kwa hivyo kwangu mimi naona
Tumalizie na Lukman. Lukman, kwa kumalizia, kwa historia hii ambayo imekuwepo Zanzibar, tutarajie siasa za namna gani katika kipindi, katika msimu huu wa uchaguzi, lakini pia pale ambapo serikali mpya itaingia madarakani?
Lukman Maloto, kama unanipata.
Nakusikia hapo. Tatizo mawasiliano yanakuwa sio mazuri ndugu yangu Goodluck, mtaniwia radhi.
Tutarajie nini kwa kumalizia sasa? Tutarajie nini katika uchaguzi huu?
Nataka niamini kwamba swali lako ni kwamba tutarajie nini kwenye uchaguzi huu, maanake sijakusikia vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Tunatarajia uchaguzi wa ushindani. Tunatarajia kwamba tutarajie tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC tende haki, uchaguzi uwe wa amani, wanaoshinda wapokee ushindi, wanaoshindwa wakubali kushindwa. Uzuri Zanzibar sio uchaguzi wa mshindi anachukua kila kitu. Tunaamini kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itaendelea kujengwa, itaendelea kuwepo. Kwa hiyo atakayetoka mshindi wa pili atakuwa sehemu ya serikali. Kwa hiyo Zanzibar itaendelea kujengwa kwa ushirikiano wa vyama vyote. Mimi nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho nafikiri Goodluck alikuwa umemuuliza mzee Said Miraji hapo. Oh, na kuna kipindi alikuwa anazungumzia kuhusu ahadi za wagombea, nikataka ningekuwepo studio ningemuuliza kwamba yeye hajawahi kutoa ahadi feki kwa sababu alikuwa mgombea huyu mwaka 2015 akiwa mgombea mwenza. Nikataka niulize hizo ahadi ambazo hazitekelezeki yeye kuzitoa wakati huo, maana wakati mwingine ahadi zinakuwa ni mizuka, unakuta tunaahidi tu wakati huna uwezo wa kutekeleza. Kwa hiyo sasa mimi naamini uchaguzi ukienda vizuri tutapata viongozi wazuri, na kwenye upande wa kususia uchaguzi, mimi nadhani hawa ACT ambao kwa sehemu kubwa ndio walikuwa kafu zamani, hawa wana experience ya muda mrefu ya madhara ya kususia uchaguzi. Kwa unapoona wanapoamua kwamba lazima kushiriki uchaguzi kwa namna yote ile, maana yake walishapima madhara ya kutokushiriki uchaguzi na faida za kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo wakaona kwamba ni lazima kuendelea kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kushiriki uchaguzi ndio njia bora, na hata hii serikali ya umoja wa kitaifa isingepatikana kama kungekuwa kuna ule mwendelezo wa kususia susia. Asante.
Naam, shukrani sana Lukman.
Miraji sijui alitaka kusema neno au
Labda nitaka kujibu hilo swali la
Lukmani lazima nichokoze. Ni bosi wangu, tumekuwa tukifanya kazi pamoja muda mrefu, kwa hivyo lazima nichokoze.
no.
Lakini nakubaliana na yeye kwamba ukipanda juu ya majukwaa wakati mwingine kuna mizuka.
Ndio.
Na niseme ndio maana nadhani mzuka unapanda.
Mzuka unapanda yani.
Yaani wewe unaweza kuwa umepanga hotuba yangu iwe hivi, watu wakikuletea zile mwambie, unajishtukia unaona kumbe
Wewe mzuka umewahi kupanda?
Unatoa ahadi ambazo
wanataka hivi.
Umewahi kupandwa na mizuka ukiwa jukwani?
Najitahidi kujicontrol, lakini siwezi kusema wakati mwingine mzuka unapanda.
Imewahi kutokea lakini mizuka
unakumbuka
Na ndio maana sasa hivi na
Ulifanya nini pale mizuka ilipopanda?
au unakumbuka ahadi ulizotoa?
Unakumbuka?
hadi nazikumbuka, lakini unajua vyama vile ambavyo mnakuwa mko daraja za chini, hata ahadi zenu na wakati mwingine zinakuwa ni za daraja la chini.
Na mimi natamani pia wananchi wajue huyu mgombea huyu sasa hivi ni mizuka hii. Yaani mwananchi anajuaje kwamba huyu sasa hivi huyu amepandwa na mizuka?
Kwenye ajenda za kisiasa mara nyingi, kwenye sera huwezi kuwa na mzuka. Kwenye ajenda za kisiasa ndio unakuwa na mzuka.
Yaani sisi wananchi tujue huyu anatudanganya, huyu ni mizuka, huyu anaongea kitu cha
Ambazo sasa zinakuwa zinahusu nini?
Ukifika kwenye masuala ya kuzungumzia, yani nataka nikupe mfano mmoja. Pahala ambapo unaweza kudhibiti mizuka. Sasa hivi ukifuatilia ajenda ukifuatilia kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano, unamkuta akija anasema vitu viwili tu. Anasema tumefanya haya, tutafanya haya. Kwa hivyo pale kupandisha mzuka inakuwa ngumu. Lakini angalia jana aligusa kitu kimoja tu, kidogo tu hivi, ambacho baada ya watu wamekishika, sio jana juzi, ambacho baadhi ya watu wamekishika. Alisema sisi sio wale watone tone. Hicho kilugha hicho tu, basi watu wengine wanaanza kukitafsiri. Kwa hivyo mzuka unakuja namna gani? Na yeye hata aliposema ile, unataka we, watu wanaanza kukurupuka. Kwa hivyo maana yake hapo watu wanamwambia kazanati hapo kidogo.
Mzuka.
Lakini sasa kwa sababu amejiandaa vizuri kwenye kueleza sera ile, akafanya kama hakusikia, akaendelea na alichotaka. Wakati mwingine wanaweza kukufanya hata ulichokusudia kukisema usikiseme. Na mzuka unakuja endapo mtangulizi wako pia atakuja pale atakusema vibaya na akaacha kukisema chama akakusema binafsi. Ikiwa huna timu ya kampeni nzuri, Ikakwambia wewe sio jukumu lako kujibu haya. Wewe nenda kaeleze utakayowafanyia wananchi. Unaweza ukajikuta badala ya kueleza hayo unakwenda kumjibu yeye. Hapo mzuka unapanda.
Kabisa.
Shukrani sana Said Miraji, asante sana kwa uzoefu huo. Tunamshukuru pia Luqman Maloto kwa kuungana nasi na kutenga muda pia kuzungumza nasi. Kubwa tumegusia kuhusiana na mchakato wa kampeni za uchaguzi Zanzibar. Asanteni sana, tunatakia majukumu mema. Asante pia Lukman kwako.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya, tunakamilisha hivyo.